Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa kilichopo na kinachoendelea kwa sasa ni kuhusiana na picha ambayo inazagaa mtandaoni, na hii inaonyesha ni jinsi gani pambano hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey litakuwepo, kwa sababu picha inaonyesha mpinzani wa Hassan Mwakinyo akiwa airport, inazungumzia airport ya Tanzania, huku akiwa pamoja na Shomari Kimbau ambaye ndio promoter anayeandaa hili pambano la Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo licha ya kuwa na sitofahamu ya kuwepo kwa hatima ya pambano la Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO Africa, ambapo Hassan Mwakinyo amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Patrick Allotey na limepangwa kupigwa Mei 31 mwaka huu, ambayo siku mbili tu zimesalia. Mpinzani wa Hassan Mwakinyo tayari yuko nchini. Yes. Tunafahamu sitofahamu ambayo iliweza kujitokeza kwamba kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania iliweza kusimamisha kufanyika kwa pambano la Hassan Mwakinyo baada ya kuonekana kama vigezo na masharti ambavyo vimewekwa na TPBRC kutokamilika kuelekea kwenye hili pambano, ikiwemo malipo, kukamilisha malipo ya mabondia ambao wamepata nafasi ya kupanda ulingoni, maandalizi ya ukumbi na vitu vingine. Tunafahamu kuna kamati ya mpito ambayo inaendesha kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa sasa, ndio wao inasemekana wametoa taarifa hiyo ya kuendelea kuruhusu kuwepo kwa pambano Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey. Picha ya mpinzani wa Hassan Mwakinyo, anamzungumzia Patrick Allotey kutoka pale nchini Ghana, imeweza kusambaa mitandaoni kwa kasi, na picha hiyo ilianza kutokea kule kwenye magrupu ya WhatsApp baada ya promota mwenyewe Shomari Kimbau kuweza kuposti hiyo picha akiwa na mpinzani wa Hassan Mwakinyo Airport Dar es Salaam. Nazungumzia uwanja wa Julius Kambarage Nyerere. Umepiga pamoja kama ambavyo unamuona hapo. Kwa hiyo mpinzani wa Hassan Mwakinyo ameshakuja, yuko nchini, na Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kwamba pambano lipo. Tunaendelea kufanya jitihada za kumpata mwenyewe Shomari Kimbau tuweze kuzungumza naye aweze kuweka wazi hili jambo, japo kwa upande wake kupitia Golden Boy hatujaona taarifa nyingine yoyote ikitokea, bali hata yeye mwenyewe pia anaendelea kusisitiza kwamba pambano lipo, na ameweza kuposti pia picha ya tangazo la pambano likionyesha tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey. Tukumbuke tu kwamba pambano hili ni mahususi kwa Hassan Mwakinyo kutetea taji lake la WBO Africa, taji ambalo alipata Januari baada ya kumchapa Elvis Ahog pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kwa hiyo sasa WBO wametoa ratiba ya Hassan Mwakinyo kuweza kutetea taji hilo, na tarehe ambayo ameipata Hassan Mwakinyo ni hii tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu 2024, na promota ambaye anasimamia hili pambano ni promota Shomari Kimbau chini ya Golden Boy Promotion. Yes. Mambo yatakuwaje na taarifa kama itakuwa imetoka nyingine tofauti na hizi ambazo tuko nazo, sisi tuko hapa kwa ajili yako, tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media. Bye.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.